Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 0031109456500001. Kwa akaunti ya Euro, account number 0031109456500002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV. Karibu sana, kipindi ni Daktari Wako, kipindi bora kabisa ambacho kinakujia kila siku za Jumanne kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili za usiku, kipindi ambacho kitakuwa kinakupa fursa wewe mtazamaji kuweza kupata elimu juu ya magonjwa mbalimbali, lakini pia kuhusiana na masuala zima la afya ya mwanadamu. Na kama ilivyokuwa ada, huwa tunaangazia magonjwa mbalimbali. Leo tunaangazia ugonjwa wa shambulio ama shambulizi la moyo, kwa lugha ya kigeni laitwa heart attack. Na kuangalia ugonjwa huu leo tunaye mtaalamu wa afya ambaye ni Daktari Ahmad Mzoa. Dokta, karibu sana.
Asante, walillahi alhamdu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, tutakuwa na Daktari Ahmad Mzoa kama nilivyoeleza awali. Tutakuwa tukiangazia ugonjwa wa shambulio ama shambulizi la moyo, kama nilivyoeleza pia kwa lugha ya kigeni ni heart attack. Kwa hiyo tutazungumza na daktari kuhusiana na ugonjwa huo, tutapata elimu kwa takriban dakika 30, lakini baadaye itakuwa ni wasaa kwako wewe mtazamaji kuweza kupiga simu na kuuliza maswali, kumuuliza daktari hapa kulingana na kile ambacho atakuwa ametuelezea kuhusiana na ugonjwa huu wa shambulio la moyo. Kisha daktari atajibu maswali yako wewe mtazamaji. Lakini nikukumbushe pia mtazamaji kuwa tunapatikana moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni Africa TV2. Pia utakuwa na fursa ya kuweza kuuliza swali lako kupitia ukurasa huo na sisi tutawasilisha swali lako kwa daktari. Pia unaweza ukauliza swali lako kupitia katika kurasa zetu nyingine za mitandao ya kijamii ambapo ni kupitia ukurasa wetu wa Instagram unaweza kuuliza swali lako, ukurasa wetu ni Africa TV2. Lakini pia katika ukurasa wetu wa Twitter vile vile unaweza kufanya hivyo na swali lako tutalisoma hapa na daktari ataweza kulijibu moja kwa moja. Daktari, labda tuanze sasa moja kwa moja. Tunazungumzia shambulio ama shambulizi la moyo, kwa lugha ya kigeni ndio heart attack.
Naam,
Shambulizi la moyo ni ugonjwa gani? Ni nini hasa?
walillahi alhamdu, kwamba shambulio la moyo maana yake ni kwamba kitu ambacho hutokea kwa ghafla, lakini vile vile huwa kina dalili za muda mrefu, ima kutokana na watu kutokufahamu elimu ya kutosha juu ya swala zima la matatizo haya, wanaweza kukaa mtu na muda mrefu katika sehemu ya maisha yake mpaka ikafikia tatizo ambalo likaja kumsababisha ghafla likatokea.
Naam. Ndio.
Mara nyingi hili halitokei ghafla, isipokuwa lina dalili.
Naam.
Hiyo iko kwa sehemu kubwa. Lakini vile vile kuna shambulio la moyo linaweza kutokea bila kuwepo dalili ambazo tutazitaja, ambazo zimekuwa ni za kawaida kwa watu wengi.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, kuna aina ya shambulio la moyo huwa linatokea ghafla sana, na hili ni nadra na watu wengi wafahamu, ambalo katika lugha ya msamiati kitabibu inaitwa silent ischemia. Yani hutokea ghafla bila kuwepo dalili ambazo zimezoeleka.
Yaani hakuna dalili yoyote inayojionyesha kabla, linatokea tu ghafla.
Inatokea. Kwa mfano, huwa linaanza polepole kwa siku nyingi, naweza kuchukua hali ya muda mrefu.
Ndio.
Na mara nyingi hutokea kutokana na tatizo ambalo linaanzia katika mirija inayosambaza damu katika moyo wenyewe. Mirija hii katika msamiati kitabibu hujulikana kama coronary arteries, ambayo mirija hii husambaza damu katika moyo wenyewe.
Ndio.
Sasa husababishwa kuziba, hii mirija huziba wakati mwingine, na hii inasababishwa ima kutokana na ulaji wa vyakula ambavyo vina kiasi kikubwa cha lehemu maarufu kama cholesterol.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tayari inaanza kujitengeneza katika kuta za mirija ya damu. Kwa hiyo kiwango cha kutosha cha damu inakuwa kipiti, damu inapita katika hali ya msuguano. Kwa hiyo sehemu hususan ya chini ya moyo inakuwa haipati damu ya kutosha. Kwa hiyo tayari inaanza kujitengeneza kwa hali ndogo ndogo, kisha inaendelea kwa hali kubwa kubwa mpaka inafikia mzibo wa juu zaidi, ambapo damu inakuwa haifiki kiasi cha kutosha. Kwa hiyo hali hiyo ndio inapotokea tunaita shambulio la moyo.
Ndio. Sawa, asante.
Na linaweza likatokea wakati, mara nyingine inaweza kutokea mtu akiwa amelala, kwa sababu mtu anapolala moyo huwa na wenyewe unapunguza mapigo.
Ndio.
Kwa hiyo msukumo wa damu na wenyewe hali kadhalika unakuwa chini, na ukuta sasa mrija ambao tayari umeshaanza kutengeneza huo mgando, kitaalamu unaitwa thrombosis au plaque, fatty plaque.
Ndio.
Kwa hiyo tayari hali hiyo ule inasababisha damu isipite vizuri.
Sawa sawa, daktari, umeeleza kuwa kuna aina na umetutajia hiyo aina moja ya shambulio la moyo ambayo yenyewe inakuja ghafla, haina dalili.
Naam.
Aina nyingine za shambulio la moyo ni zipi?
Aina nyingine kwamba huwa inakuja na dalili. Dalili ndio kutokana na matatizo kama haya. Kwa mfano, maumivu ya muda mrefu ya kifua.
Ndio.
Hiyo ni moja katika hali. Vile vile kuhisi kama mtu kukosa hewa au pumzi kuwa ndogo, na vile vile maumivu ya muda mrefu, na kusikia wakati mwingine kichomi, hususan upande wa kushoto ambao kichomi hicho kinateremka na maumivu ambayo yanateremka katika upande wa kushoto na sehemu ya shingo na mabega, na hususan upande wa kushoto, na mtu kupata hisia za kujisikia kama mtu anataka kujinyosha nyosha mara nyingi. Hali ya kizunguzungu ambayo huja, hali kadhalika vile vile kichefuchefu wakati mwingine hutokea, na hali kadhalika kusikia udhaifu katika viungo vya mwili, ambayo hali ambayo vile vile inajulikana kama rheumatic fever, yani homa ya viungo. Hali hizi ni dalili za kwamba mtu anaweza kupata shambulio la moyo. Ni kutokana na msukumo hafifu wa damu katika sehemu ya moyo, kutokana na ile mirija ambayo inasambaza damu katika moyo wenyewe kuwa inatengeneza aina ya mzibo. Inaanza kidogo kidogo, hatua ya mwanzo ambayo inaitwa mildly, inaenda hatua ya kati na kati moderate, hali kadhalika inakuja katika hatua ya juu ambayo ni severe, ambayo inakuwa sasa damu haipiti vizuri zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo zile chembe hai ambazo ziliko katika upande wa msuli, moyo kama ulivyo ni msuli wenye vyumba vinne, ambapo ndio unaosukuma damu katika moyo wote, katika kiwiliwili chote, na kiwiliwili chote ili kusudi kipate lishe, kipate hewa, inahitaji moyo ufanye kazi vizuri.
Ndio.
Sasa hali hii huufanya moyo kuwa dhaifu, kwa sababu moyo wenyewe kama unakuwa haupati damu ya kutosha, tayari unaanza kutengeneza udhaifu na kupelekea kufa kwa baadhi ya chembe zilizoko katika moyo, hali ambayo kitaalamu inajulikana kama myocardial infarction. Kwa hiyo moyo unakuwa haufanyi kazi katika kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo msukumo wa damu hali kadhalika vile vile haupatikani katika kiwango kinachotakiwa. Hali hiyo hupelekea katika shambulio la moyo.
Asante Dr. Ahmed Mzoa, umetueleza hizo dalili, lakini sasa kwa kutokana na dalili hizo, bila shaka dalili hizo zina visababishi.
Ndio.
Watu ambao wako hatari zaidi kupata shambulio la moyo ni watu wa aina gani?
Sawa, japo watu wenye umri mkubwa wako katika hatari zaidi ya kupata tatizo kama hili kutokana na hali ya umri.
Ndio.
Unaona, na hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, waman nu'amiruhu nunakisu fil khalqi afala yaqilun. Unaona, kadri mtu anapozidi kuwa na umri mkubwa, uwezo wake wa kiwiliwili unapungua. Hali kadhalika katika mifumo takriban 12 katika mwili wa mwanadamu inapunguza uwezo vile vile. Upande wa mifumo takriban yote. Hali kadhalika ni katika upande wa moyo. Lakini leo inatokea hata kwa vijana, ni kwa sababu ya aina ya maisha tunayoishi. Aina ya vyakula tunavyokula vinakuwa na kiasi kikubwa cha mafuta, kiasi kikubwa cha sukari. Matokeo yake ni kwamba na unywaji wa maji hafifu.
Ukiachia swala zima la mafuta ambalo watu wengi ndio wameona kama tatizo, lakini hata utumia matumizi ya vyakula vyenye sukari nyingi kuifanya damu kuwa nzito, ambayo katika lugha ya msamiati kitabibu inaitwa hyper blood viscosity. Damu inakuwa nzito, mtu hafanyi kazi, tunafanya kazi luxury, vipando hapa na hapa, maji ya kunywa hatunywi ya kutosha, hatuna mazoezi ya kutosha.
Naam.
Kwa hiyo tayari inatengeneza mgando, damu inakuwa nzito, yani thick blood, damu nzito, matokeo yake tayari inakuwa ni sababu kubwa ya kupelekea tatizo hili.
Vipi kwa watu ambao wana matumizi ya madawa ya kulevya, hatari wao kupata ugonjwa huu wa shambulio la moyo uko kwa kiasi gani?
Kwa kweli hili tatizo liko kwa kiasi kikubwa kwa watu ambao wanatumia madawa ya kulevya, lipo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama za mfano ambao tulizotaja katika hali nyinginezo ambazo tunazungumza.
Ndio.
Yeah.
Okay. Na ambapo pia hata watu ambao wanatumia vilevi wanaingia kwenye kundi hilo hilo.
Naam. Sawa kabisa.
Kwa maana hiyo ni moja kati ya visababishi vya ugonjwa huo.
Visababishi. Of course, kwa sababu kwanza hivi vilevi huwa vinakuwa kama ni vichocheo ambavyo vinapelekea ule muhemuko na kupelekea msukumo wa damu kuwa katika kiwango cha juu, kwa sababu ya vile vile shambulio la moyo ni shinikizo la juu la damu.
Ndio. Naam.
Damu inakuwa inakwenda kwa kiasi kuliko inavyotakiwa, inazidi katika kiwango kikubwa. Kwa hiyo matokeo yake ule msukumo unaweza kupelekea athari katika moyo.
Sawa sawa. Vipi kwa watoto wachanga? Yaani kwa watoto wachanga kesi kama hizi za shambulizi la moyo ni ugonjwa ambao unaweza ukampata mtoto mchanga
Kwa kweli kesi hizi ni hazipo, lakini kama zinatokea basi ni nadra, kwa sababu mwanadamu hawezi kutokea na kitu chochote, lakini si kama ilivyo kwa watu wenye umri mkubwa na umri wa makamu.
wenye umri wa makamu? Naam.
Naam.
Tumeona sasa dalili lakini na visababishi. Kwenye upande mzima sasa wa vipimo na uchunguzi, kwa upande wenu wa nyinyi sasa kama matabibu na madaktari, vipimo na uchunguzi, vipimo vyake ni vinakuwaje haswa kwa faida ya mtazamaji?
Vipimo vinafanyika hospitalini na kwenda kuna kuangaliwa vile vile kiwango cha cholesterol, kuangaliwa vile vile msukumo wa damu, halikadhalika kuna vipimo kama echocardiogram, kuna vipimo kama ECG, kuangalia namna nzima ya utendaji kazi wa moyo.
Naam.
Kama kuna viashiria vyovyote, basi wataalamu wanakuwa na comment juu ya masala hayo
Ya viashiria hivyo.
Lakini moyo vile vile kuna madhara mengi ambayo yanapatikana katika moyo.
Ndio.
Ukiachia masala haya ya kawaida, kuja masuala ambayo kuna masuala ambayo yanaitwa spiritual. Haya ni masuala ambayo ni physical, ya kiutendaji.
Naam.
Lakini kuna masuala mengine yanamhusisha mtu moja kwa moja katika masala ya kiimani.
Ya kiimani.
Kwa mfano kama ile sala nilizozungumza la silent ischemia, ambalo hakuna dalili zozote kama hizo nilizozitaja, linatokea tu.
Ndio. Inatokea.
Hii mara nyingi inapelekewa kutokana na msongo wa mawazo. Vile vile alikadhalika moyo unapokuwa una masononeko, wanaita sonona, hii inapelekea sana.
Naam.
Na kwa mfano ukiangalia katika baadhi ya mambo kama tukirejea katika aya ya Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma la yanfa'u malu wala banun, leo haitomfaa mtu mali yake wala wanawe, ila man ata Allah biqalbi salim, isipokuwa atakayemjia Mwenyezi Mungu na moyo uliosalimika.
Naam. Wala
Moyo unaonekana kwamba moyo ndio ambaye unasambaza damu katika mwili wote. Kwa hiyo na damu ni usafiri namba moja mwilini, yani first transport in the body.
naam.
Kwa hiyo damu inatembezwa. Kwa sasa moyo ndio unaopampu ile damu ili itembee.
Tayeb.
Na damu hiyo ndio inayochukua viinilishe kulisha mifumo yote takriban ni 12 katika mwili. Halikadhalika na hiyo hiyo damu ndio ambayo inasambaza hewa safi na kutoa hewa safi katika mifumo takriban 12 katika mwili wa mwanadamu. Sasa moyo unapokuwa umeharibika, basi inawezekana kwamba madhara mengi yako katika moyo. Sasa mtu anapokuwa ima ana dhamira mbili, kwa mfano dhamira kuu mbili kwa mwanadamu ni za hatari sana: chuki na upendo.
Ndio.
Mtu akiwa na upendo yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya kutekeleza azma ya upendo wake, na ima mtu akiwa na chuki yuko tayari kufanya jambo lolote ili kutekeleza azma ya chuki yake.
Lazima ya chuki yake.
Sasa magonjwa kama vile hasadi, husda, ambayo inaweza kumtawalia mtu kutokana na neema aliyokuwa mtu.
Ndio.
Kwa mfano tunachoona nasema alhasadi maanahu tamani zawali ni'mat almahsud wa in lam yahsil alhasad mithliha.
Naam.
Hasadi maana yake ni kwamba ni yule hasidi kutamani neema yule anayemhusudu imuondokee mjilie yeye, na hata kama yeye kumjilia basi imuondokee tu yule. Kwa hiyo muda wote anakuwa moyo wake unakuwa na sonona juu ya hali kama hiyo. Kwa hiyo inampelekea mtu wakati mgumu sana, Ni miongoni mwa tatizo, ni sababu kubwa za ili tatizo ambalo nilizungumza la pili ambalo linaitwa silent ischemia. Yaani mtu hana dalili yoyote, lakini unakuta tu ghafla inatokea mtu ameanguka, anakuta amepata shambulio la moyo.
Ambazo haina dalili. Okay.
Lakini haina dalili kama hizi ambazo mara nyingi zinasababishwa na matumizi ya vyakula, matumizi ya sukari na kutokutumia maji na kutokufanya mazoezi na nini. Kwa hiyo hali kama hiyo ni mtu kwamba kujizuilia, kuridhika.
Na hapo hapo daktari, naona umeanza kutuelezea hali kama hiyo mtu anajizuia nayo vipi?
Naam.
Tahadhari gani anachukua ili kuzuia hizi sababu mbili ulizozungumza ambazo zinapelekea shambulio la moyo ambalo halina dalili?
Okay, vizuri sana. Hali tiba kubwa, zuio kubwa kwanza ni tunalipata katika dalili katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pindi Allah anasema ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Jueni, tambueni kwamba katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunatuliza nyoyo. Umeona? Hili ni katika moja ya masala ya msingi ya kuangalia kumkumbuka. Kwa mfano, mtu labda yule hasidi anaona neema ya mtu anaitamani, inamsumbua. Dhikri inapatikana wapi? Ukirejea katika Qur'ani aya ya pili, Surati Fatir, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim. Rehema aliyofungua Mwenyezi Mungu kwa watu hakuna kuifunga, na aliyoifunga hakuna kuifungua badala yake, naye ndiye mwenye nguvu mwenye hekima. Kwa hiyo ni dhikrullah. Akikumbuka mtu hivyo akaikinaisha nafsi yake kwamba hii ni kadari ya Mwenyezi Mungu, hawezi akamhusudu mtu, tayari ile inakuwa utulivu. Na vile vile akikumbuka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Ankabut inayosema wallahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu inna Allaha bikulli shay'in alim. Hakika Mwenyezi Mungu ambaye ndiye hukunjua riziki kwa waja wake kadri kwa yule amtakaye, na kisha akaikadiria, na Mwenyezi Mungu kila jambo ni mjuzi.
Na
Kwa hiyo hizi tayari ni dhikrullah. Akizikumbuka mtu tayari atakuwa ametosheka na nafsi yake, hatokuwa tena na papara ya kuhamaki kuona nini na nini. Hii ni moja katika njia nzuri zaidi za kuikanya nafsi yako kutokana na hasadi na chuki na hivyo.
sawa sawa daktari, hiyo sasa umetueleza tahadhari ambayo mtu anaweza akaichukua kwa aina hiyo ya pili ya shambulio la moyo, yani kwa aina ambayo la kuwa halina dalili.
Naam. Naam.
Kwa aina ya kwanza sasa ambayo dalili zake ziko wazi, namna gani mtu anaweza akachukua tahadhari au njia ya kuzuia shambulizi?
Vizuri sana. Kama unavyosema wanachuoni, al-ilaju khairun, alwiqaya khairun min al-ilaj. Kinga ni bora zaidi kuliko tiba.
Naam, kuliko tiba. Naam,
Na msamiati wa lugha ya Kiingereza anasema prevention is better than cure. Kinga ni bora zaidi kuliko tiba.
kabisa, kuliko tiba.
Kwa hiyo kinga ni kitu kizuri sana.
Ndio.
Miongoni mwa kinga ni kwamba kula katika vyakula vilivyokuwa vizuri. Hivi ni vitu vizuri sana kuangalia ulaji wa vyakula. Ulaji wa vyakula ni kitu kizuri sana kuangalia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwenye Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun.
Naam,
Enyi mlioamini, kuleni katika vizuri tulivyokuruzukuni na mshukuruni Mwenyezi Mungu hapo nyinyi kumwabudu kweli. Kwa maana kwamba tule katika vyakula vizuri. Na katika ule vyakula vizuri, mojawapo ya principle ya kula vyakula vizuri ni vile vile na kuangalia kiwango cha chakula. Kama alivyosema Mtume salama, qilu ta'amukum, pimeni chakula chenu. Kwa maana sio mtu unakula kupita kiasi, excessive eating, kula kupita kiasi.
unakula tu, unakula.
Hapana, kula kwa kiasi, tumbo ligawanye katika theluthi tatu. Theluthi ya kwanza chakula, theluthi ya pili maji, theluthi ya tatu hewa, ili kusudi usagaji chakula uweze kufanyika vizuri zaidi na mwili upokee kinachotakiwa. Kitu kingine fasting, swala zima linajulikana sasa hivi hata duniani kwa watu wasio Waislamu kwamba tiba nyingine ni nzuri, funga za sunna.
Funga.
Kuta sisi tumejaliwa alhamdulillah sunna nyingi za kufunga. Ukiangalia kwa mwezi katika zile sunna za Jumatatu na Alhamisi tunafunga takriban mara 8.
Na ayamu bir.
Na ukiangalia alafu vile vile kuna masiku meupe yale ambayo 13, 14, 15 ambayo ukiangalia na yale tunafunga karibuni siku 11 kwa mwezi, 11 kwa mwezi.
Naam, siku 11.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni hikma yake. Na hii nafikiri ni kama si hadithi ya Mtume salama, ni aqwalu ulama inasema kwamba sumu taswihu, fungeni mpate afya.
Naam, mtaswir.
Kwa hiyo moja funga. Kitu kingine, mazoezi yana nafasi kubwa sana katika afya zetu, takriban 50%.
Ndio,
Lakini watu wengi wanaweza kukaa, kazi zetu zimekaa, tumekaa muda mrefu na tunatumia vitu kama kwa mfano tunatumia viyoyozi.
ndio, ndio,
Kwa hiyo mzunguko wa damu unakuwa una slow, unapungua kasi yake. Tunakunywa maji baridi sana, ni hatari sana. Tunatumia vitu ambavyo vina sukari nyingi, tunatumia vyakula vyenye mafuta mengi, lakini muda mwingi hatujishughulishi na kazi isipokuwa tunakuwa tumekaa. Mara nyingi hatutembei, tunakuwa tunatumia vipando mara nyingi. Na muda mwingi tunapenda tushakula, mtu anakuwa ameshachoka anaenda kulala. Huu si mwenendo mzuri.
anakulala.
Natakiwa mtu Akishakula chakula cha jioni apate walau nusu saa ya kutembea kidogo kabla hajarudi kulala, ili kusaidia umeng'enyaji wa chakula uwe katika hali nzuri sana. Hii ni moja katika mambo. Lakini kitu kingine vile vile ni mtu kupata mapumziko, yani kuilazimisha nafsi yako baadhi ya mawazo kuyaondosha. Isipokuwa lazima usilazimishe yani kufikiri katika kiwango kikubwa sana. Umeona? Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema fa in tasfahu wa taghfiru inna Allaha ghafurur rahim. Iwapo mtapuuza na mkasamehe, basi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jambo nyingine watu kutokusamehe vile vile ni ugonjwa kutokusamehe.
Naam, bila shaka unasababisha sonona ulioeleza awali.
Anasababisha sonona.
Ndio.
Kwa hiyo watu lazima wajifunze tabia za kusamehe na kupuuza yale ambayo yanafaa kupuuzwa, kwa sababu kupuuza kwa aina mbili. Kuna kupuuza ambako kunafaa kupuuza na kuna kupuuza kusikofaa. Kwa mfano kupuuza kuna kuleta madhara, hakufai kupuuza kwa sababu inabidi ulizingatie jambo lisije kuleta madhara. Lakini kupuuza kwa njia ya kusamehe ili kusudi kuleta muamala wa kwako wewe mwenyewe, wewe kama wewe nafsi yako, na vile vile kwa watu wengine patikane nafuu, kusamehe kwa vile kunatakiwa katika Uislamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema wala in sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur. Na iwapo ukasubiri na ukasamehe, hakika hilo ni jambo la kuazimia, kwa sababu ni moja sababu kubwa za kuweza kuzuia maradhi kama haya ya moyo na mwingine. Wallahu ya'lam.
Asante sana, asante sana Dr. Ahmad Mzoa. Daktari, mimi bado nataka turudi katika pointi ya chakula.
Naam.
Kwenye lishe kidogo imekuwa shida. Sasa hivi maradhi mengi ni matokeo ya kile tunachokula na kunywa.
Naam.
Maradhi mengi, maradhi kadhaa tunaona ni matokeo ya kile tunachokula na kunywa. Kipi haswa kinaweza kikawa ni sahihi au ni mfumo sahihi wa lishe kwa maisha ya binadamu ili aweze kuepukana na shambulio la moyo?
Wallahi alhamdu, ni kwamba vyakula vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna vyakula ambavyo amevihalalisha na vyakula alivyoviharamisha. Na iposema min tayyibati ni katika vizuri, katika miongoni mwa vyakula.
Bila shaka.
Na kwa hiyo kuangalia kila kilichokuwa vizuri miongoni mwa vyakula, kula na kula kwa kiasi, na tule chakula mseto kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falyanzur al-insanu ila ta'ami, na mwanadamu angalie katika chakula chake.
No.
Kuangalia kwa chakula ni kuangalia mpango mzima wa lishe ile mwanadamu nakula, kwa sababu kila chakula ukiangalia katika zile grupu 7 za vyakula, kwa maana kwamba kila kimoja kina faida katika mwili wa mwanadamu.
No.
Uweze ukaavoid ukazuia mafuta moja kwa moja kwa sababu yana nafasi yake, lakini kwa kiasi fulani, kwa kubalance, kwa kuweka chakula kati na kati.
Kabisa.
Uzuri wa mambo ni kati na kati, kwa sababu ni sifa ya waumini kula vyakula kati na kati, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an kwamba wa ibadu rahmani alladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtulu wa kana baina dhalika qawama. Na waja wema wa Mwenyezi Mungu sifa zao kubwa miongoni mwake ni kwamba pindi wanapotumia hawafanyi israfu wala hawapunguzi, isipokuwa wanakuwa kati na kati.
Wala punguzi.
Kwa hiyo uzuri wa mambo kati na kati katika miongoni mwa vyakula. Kwa hiyo kama ni sukari ni kiasi kidogo, kama ni mafuta kiasi kidogo, kama ni chumvi kiasi kidogo, kama ni chakula chenyewe kiasi kidogo. Lakini katika upande mwingine kuna jambo nyingine la msingi ambalo watu wengi wamesahau, lakini ni sababu kubwa ya maradhi kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Machumo, kuangalia katika machumo ya vile ambavyo tunavyochuma katika vyakula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayuhan nasu, hapa kusema ya ayyuhallazina amanu, ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni katika vilivyomo katika ardhi vya halali tena vizuri. Sasa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza halalan, halalan tayyiba.
Naam.
Kwa hiyo haiwezi kuwa tayyiba isipokuwa mpaka hiyo halali.
Halali. Naam.
Sawa eh?
Naam. Tayeb.
Wala tattabi'u khutuwati shaytan, na wala msifuate nyayo za shetani, innahu lakum aduwwun mubin, kwa hakika yeye ni adui yenu aliyekuwa wazi. Kwa hiyo katika miongoni mwa baadhi ya machumo ya haramu ni sababu kubwa ya maradhi.
Faida kubwa sana hiyo.
Naam.
Jambo ambalo watu wengi tumekuwa tukilidharau na tukichukulia kitu cha kawaida. Binafsi pia sikuwaza kabisa huko. Shukran sana kwa ukumbusho huo Dr. Ahmad Mzoa. Daktari, sasa tumeangalia maradhi yenyewe, lakini pia tumeangalia dalili, tumeangalia vitu ambavyo vinasababisha.
Nashukuru sana. Naam. Ndio.
Vipi kwenye upande wa matibabu sasa? Ni namna gani ugonjwa huu unatibiwa?
Vizuri sana. Kuna matibabu ya aina kadha wa kadha. Kuna matibabu ambayo yanatibiwa mahospitalini, tunasema conventional treatments yapo, lakini vile vile kuna natural ways of healing, njia za asili katika matibabu.
Ndio.
Katika hizi njia za asili kuna tiba za asili za Kiafrika, kuna tiba Nabawi sallallahu alaihi wasallam, tiba za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matibabu, wallahi alhamd.
No.
Lakini nasema katika Uislamu kwamba tiba zina uwanja mpana sana, lakini miongoni mwa tiba ambazo kwa nzuri zipo ambazo zimefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sawa.
Kiachia tiba za hospitali ambazo ziko wazi matibabu yake na nini.
Ndio.
Lakini katika tiba nabawi, katika tiba miongoni mwa tiba nzuri sana ni hijamatul islamia. Mtume sallam asema man hitajama fi 17 au 19 au 21 kana shifaa likulli da'i.
Naam.
Kufanya hijama katika mwezi 17, 19, 21 kwake ni ponyo kila ugonjwa. Hii ni miongoni mwa tiba ambazo zimehakikiwa na watu hata wasio Waislamu. Kwa mfano China sasa hivi wanatumia sana tiba hii katika miongoni mwa matibabu. Lakini Mtume wetu salama katika miongoni mwa mazawadi alizopewa baada katika safari yake ya Isra wal Miraj ilikuwa ni tiba ya hijama ambayo imeboreshwa sana sasa hivi na watu wameingia deep sana katika kuisoma hii tiba na kuifahamu kwa kina zaidi miongoni mwa tiba. Tiba nyingine ambayo ni nzuri sana ni tiba ya funga. Kufunga miongoni mwa tiba ambazo ni nzuri sana katika matatizo kama haya.
Naam.
Tiba nyingine ni matumizi ya maji. Namna ya kutumia maji asubuhi kabla ya kula kila chochote, kutumia maji ya uvuguvugu katika kunywa miongoni mwa tiba. Hali kadhalika tiba ni kupunguza viwango vya kula. Kula kwa kiasi kwa siku zile ambazo mtu anakuwa afungi.
Naam.
Umeona? Vile vile hali kadhalika mazoezi. Na uchunguzi wa kisayansi unaonyesha kwamba mtu atakapogundua na dalili kama hizi, haipendezi kwamba asubuhi afanye mazoezi ya nguvu sana. Sio vizuri, kwa sababu ile mirija inapokuwa tayari imeshapunguza mapito, basi inatakiwa usitumie nguvu sana kwa ipeleka damu mbio sana, unaweza kupelekea madhara. Isipokuwa unafanya mazoezi kiasi fulani, baadaye ndio kama kutrot unaweza kuanza kutrot, lakini usianze moja kwa moja na mazoezi ya nguvu, kwa sababu kunakuwa tayari kuna athari ambazo zimeshaanza katika mirija yako kutengeneza.
Ya nguvu.
Ule ukuta umeshaanza kuzungukwa na kiwango cha mgando wa mafuta au damu vile vile. Kwa hiyo ni vema unafanya mazoezi ya kiasi ili kufanya ile mishipa iweze kurelax, kisha baadaye unaweza kuwa na mazoezi kiasi kiasi.
Sawa. Daktari, kwa dakika moja tu kabla hatujaenda mapumziko, unaweza ukatugusia kuhusiana na madhara sasa ya shambulizi la moyo, yaani kama haijapatikana tiba au mtu hajawa makini na hali yake juu ya ugonjwa wenyewe, nini kinaweza kikatokea kama madhara, kuachilia mbali kifo, kwa sababu najua ugonjwa wote kama utakuwa na tahadhari nao au utazembea na kuuacha tu, obviously mwishoni kifo ndio itakuwa matokeo makubwa. Madhara mengine katika mwili inaweza ikawa nini?
Madhara mengine ni kupatikana kupoza, kiachia kifo. Poza, kwa sababu kuna hali nyingine ambazo zinafanana na hali kama hiyo zinaweza zikajitokeza, kama ilivyosema kwamba mtu anaweza akapoza.
Kwa hiyo kupooza ni moja kati ya jambo ambalo linaweza likasababishwa na mtu akipuuza dalili ama kutokufanya matibabu ya shambulizi la moyo.
Akipooza. Na.
Mtazamaji, inabidi tuende mapumziko mafupi, lakini tukirejea moja kwa moja tutaweza kupokea simu zenu ili kuweza kusikiliza maswali ama kama kuna mtu anahitaji ushauri ama pengine hata kutushauri sisi, basi itakuwa ndio wasaa wenu kuweza kupiga simu kwa nambari ambazo zitaonekana. Lakini pia nikumbushe, bado una nafasi ya kuweza kuuliza swali lako kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao tuko live sasa hivi ambao ni Africa TV2, lakini pia kupitia Instagram account yetu ambayo nayo ni Africa TV2. Vile vile katika ukurasa wetu wa Twitter unaweza ukaweka tweet yako hapo ukauliza swali ambao pia ni Africa TV2, nasi tutalifikisha swali lako kwa daktari na linaweza likapatiwa majibu. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirudi moja kwa moja tutakwenda kupokea simu.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 3275. Jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110945650001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Mtazamaji wa Africa TV, baada ya mapumziko hayo mafupi, sasa ni wasaa wako wewe mtazamaji kuweza kupiga simu na kuuliza swali lako kuhusiana na hichi ambacho tulikuwa tukikizungumza hapa na daktari, ambayo ni shambulio la moyo ama kwa lugha ya kigeni unasema heart attack. Unaweza kupiga simu kwa kupitia namba ambazo zinaonekana hapo kwenye runinga yako na ukauliza swali, alafu moja kwa moja sisi tutaliwasilisha hapa kwa daktari na daktari ataweza kujibu swali lako. Lakini pia nikumbushe tu unaweza kuuliza swali lako kupitia katika kurasa za mitandao yetu ya kijamii ambapo Facebook ni Africa TV2, Instagram Africa TV2, lakini pia Twitter ni Africa TV2. Pia mtazamaji, unaweza kuuliza swali kwa njia ya WhatsApp kwa kupitia namba hizo hizo ambazo zinaonekana kwenye runinga yako. Daktari, wakati tunasubiri simu za watazamaji, ulizungumzia kuhusiana na swala la hijama, moja kati ya sunna ambazo kiukweli kundi kubwa la Waislamu niseme kama zimesahaulika ama hatuzifuati.
Naam. Naam.
Moja kati ya sunna ambazo hazihuishwi.
Ndio.
Hijama mathalan kwa watu wa Afrika Mashariki. Tarudi tutazungumzia, tupokee simu ya mtazamaji. Mtazamaji, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Halo?
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji.
Halo?
Halo, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Saidi Athmani Mtuhi, niko Tandahimba, Mtwara. Punguza sauti.
Saidi Athmani wa Tandahimba. Naam, karibu.
Asante. Mimi na maulizo kidogo kutoka kwa dokta.
Karibu.
Tatizo langu mimi nasumbuliwa na maeneo ya kifua upande wa kushoto.
Ndio.
Maumivu yanatokea mpaka nyuma ya mgongo, yanakuja yanashika huu mkono wa kushoto, lakini hayo maumivu huwa yanasambaa.
Ndio. Ndio.
Sasa nilikuwa na swali, je, hizo ndizo dalili za moyo?
Okay. Sawa, una swali jingine Said Athmani kutoka Tandahimba? Naam, mtazamaji, pia tusisitize tu wakati unapiga simu tafadhali punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kusikilizana. Kwa hiyo unapopiga simu tusikilizane kupitia simu yako na si runinga yako, kwa sababu kutokufanya hivyo kutapelekea wewe ukose fursa hii adhimu ya kuweza kuuliza swali kwa daktari. Naam, mtazamaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za hapa?
Alhamdulillah. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Muhammad Alfan, niko Zanzibar.
Muhammad
Alfan, niko Zanzibar.
Khalfan kutoka Zanzibar.
Niko Zanzibar.
Naam.
Namuuliza daktari hapo
Ndio.
nini kifanyike ikiwa mtu kamkutia matatizo hayo ya cheki ya moyo, hasa kwa watu ambao naishi sehemu za shamba ambao hospitali kwa hospitali itakuwa iko mbali sehemu hizo. Je, first aid ya mwanzo kifanyike nini? First aid ya kufanyika mwanzo kitokea mtu
Okay. Sawa. Una swali jingine Sheikh Muhammad Khalfan?
kufahamika.
Una swali jingine Sheikh Muhammad Khalfan?
Ni ile.
Haya. Naam, nilikuwa nasisitiza mtazamaji kuwa unapopiga simu tusikilizane kupitia simu yako na si runinga yako, kwa sababu kwa kufanya kinyume na hivyo hatutoweza kusikilizana na wewe utakosa fursa hii adhimu.
Halo mtazamaji, salamu alaikum. Assalamu alaikum mtazamaji.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Habari za studio?
Studio alhamdulillah. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka?
Assalamu rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Halo.
Halo, nakusikia mtazamaji. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Sheikh Arbani Salim Saide Msalinga, anapatikana kanda ya Ziwa.
Kanda ya Ziwa.
Naam, naona kama vile zinaingiliana, maana kuna mwingine tayari ashapokea huko.
Karibu uliza swali lako, wewe ndio ninayekusikiliza. Karibu uliza swali lako.
Subhanallah.
Na mtazamaji, haya yote ni madhara ya kutofuata maelekezo na tahadhari ambayo nimetoa awali kuwa unapopiga simu tusikilizane kupitia simu na si runinga. Mtazamaji, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi Sheikh?
Mimi naitwa Ali Sheikh Mursal, napiga simu kutoka Namanga, Tanzania.
Ali kutoka Namanga. Naam, karibu.
Asante ndugu yangu.
Swali lako
Ndugu yangu, ndio.
Sheikh Ali, tusikilizane kupitia simu yako na si runinga yako.
Swali langu nauliza kwamba mimi na matatizo ya mkojo.
Una matatizo ya mkojo?
Na shida na matatizo ya mkojo.
Ndio.
Sasa mkojo huu unisumbua sana. Ni kitu gani inasababisha mkojo kuziba ziba kila wakati?
Ndio. Sawa. Una swali jingine Sheikh Ali?
Sina swali lingine.
Haya, shukran sana. Mtazamaji, tunasisitiza sana sana sana, unapopiga simu tusikilizane kupitia simu na si runinga. Mtazamaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salam tafadhali. Kaifa hal?
Alhamdulillah. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Abdurrahman Hassan Albadawi.
Abdurrahman, unapiga simu kutoka wapi?
Natoka Mndanda, Mtwara, Tanzania.
Naam, karibu Sheikh Abdurrahman kutoka Ndanda.
Mimi nasumbuliwa na tatizo la fangasi ya damu.
Ndio.
Sasa inanisumbua sana, nimehangaika sehemu nyingi sana, bado sijapata tiba yoyote.
Kwa hiyo swali lako kwa daktari? Swali ni lipi hapo Sheikh Abdurrahman?
Nasumbuliwa sana na fangasi ya damu.
Sawa. Kwa hiyo ulichokuwa unamuuliza daktari ni nini?
Labda kama zipo dawa za kisuna labda niweze kupatiwa.
Basi inshallah. Una swali jingine Sheikh Abdurrahman?
Hapana, hilo hilo tu ndo ambalo linanisumbua.
Haya, sawa. Shukran sana. Mtazamaji, pia bado unasisitiza una fursa ya kuweza kuuliza swali lako kupitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambapo Facebook ni Africa TV2, Instagram Africa TV2 na Twitter ni Africa TV2. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mtazamaji.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kaifa alhali?
Alhamdulillah. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naam, naitwa Darisudi Furniture, napatikana Bunju B, mkabala kabisa na uwanja wa Simba Sports Club.
Naam. Karibu.
Mimi nasema nina ndugu yangu mmoja anasumbuliwa sana na kuchoka kwa miguu, yani huwaga miguu yake inamlegea legea hadi akipaka zile dawa za kuchua, akijichua ndo balance ya miguu inarejea.
Ndio.
Sasa naomba dokta anisaidie, tatizo hili linatokana na nini na nini kifanyike ili aimarike zaidi. Darisudi Furniture, nasubiri jibu.
Haya, una swali jingine bwana Darisuri Furniture?
Kwa kweli sina swali jingine, naomba nimuulize swali hilo hilo moja ili aweze kunijibu kwa makini zaidi kuliko kumpa maswali mengi.
Inshallah. Inshallah limefika na biidhnillah daktari atalijibu swali lako. Na mtazamaji, bado una fursa ya kuweza kuuliza swali na sasa tunapokea simu moja ya mwisho. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mtazamaji.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Bwana Abasi Mzuka na kutoka Babati Manyara.
Abbas.
Abbas kutoka Babati, Manyara, Tanzania.
Ndiyo.
Naam, karibu kuuliza swali.
Swali langu
Ndio.
na matatizo ya ngozi.
Ndio.
Nimepima hospitalini, wanasema niko tatizo, niko nje ya ngozi, niko nje ya ngozi.
Tatizo liko nje ya ngozi. Aha.
Lakini nimetumia muda mrefu dawa bado hainisaidii.
Ndio.
Ndiyo.
Swali lako sasa.
Swali langu, je, nitatumia labda tiba gani?
Sawa. Una swali jingine Sheikh Abbas?
Swali ni hilo hilo tu.
Shukran sana. Swali lako inshallah daktari atalijibu. Shukran mtazamaji kwa ambao wamebahatika kuweza kupiga simu na kuuliza maswali. Bila shaka maswali yao moja kwa moja tunayawasilisha sasa kwa daktari ili yaweze kujibu. Dr. Ahmed, nadhani umesikia ndugu zetu waliopiga simu na kuuliza maswali yao.
Naam.
Nadhani sasa ni wasaa wa kuanza kujibu maswali yao.
Ndio.
Tuanze na swali la ndugu yetu Said Athman kutoka Tandahimba.
Naam.
Yeye anasema anasikia maumivu ya kifua upande huo wa kushoto na mpaka nyuma ya mgongo. Swali lake lilikuwa lauliza kuwa je, pengine inaweza ikawa hiyo ndiyo shambulio la moyo?
Vizuri sana. Walillahi alhamdu. Allah tuwafikishe kulijibu swali lake. Miongoni mwa dalili, jua kwamba hali kama hizo zina sababu nyingi, lakini miongoni mwa dalili za, sisemi kila dalili aina hiyo kwamba inaweza kuwa ni dalili za shambulio la moyo, lakini miongoni mwa dalili, kwa mfano kuna kitaalamu kuna kitu kinaitwa stable angina pectoris.
Ndio. Ni shambulio la moyo, ndio.
Ni swala la maumivu ya kifua ambayo yanasambaa mpaka upande wa sehemu ya nyuma, wakati mwingine inaweza kuambatana hata na kichomi. Katika miongoni mwa dalili ambazo zungumza, inaweza kuwa ni miongoni mwa dalili hizo, japo wakati mwingine sio zote.
Ndio.
Maana unakuta hata hizo zilizozungumza ni dalili ambazo zinazoambatana, ni kundi la dalili, lakini wakati mwingine kitu ninachomshauri kwamba afike kwanza hospitali ili kufanyiwa check up, kuweza kuangaliwa nini ni tatizo.
Ndio.
Umeona, wakati mwingine inaweza kuwa ni dalili tu tatizo la muscles, lakini miongoni mwa dalili ambazo ni dalili shirikishi katika tatizo hilo ni hali kama hizo ambalo kitaalamu inaitwa stable angina pectoris, ni maumivu ambayo yanaenea kifuani na hususan katika upande wa kushoto mpaka upande wa nyuma. Kwa hiyo swala la msingi ni kwamba aende akafanyiwa uchunguzi ili kubaini tatizo katika hatua kama hizo. Wallahu a'lam.
Sawa sawa daktari. Pia kuna ndugu yetu Muhammad Khalfan kutoka Zanzibar.
Naam.
Yeye swali lake alikuwa akiuliza ni nini kifanyike au nini inaweza ikawa ni kama huduma ya kwanza, first aid, kwa watu ambao wanakaa vijijini. Yeye alisema kwa watu ambao wanakaa vijijini wako mbali na vituo vya afya au hospitali, alikuuliza nini kifanyike kama first aid kwa mtu ambaye anapata shambulio la moyo.
Hakuna namna nyingine yoyote isipokuwa kwa mfano kuna namna ya kumsaidia mtu, kwa sababu wakati mwingine moyo unaweza kutokea kama ukasimama.
Ndio.
Kuna namna ya kuweza kumka na hewa, kumpamp katika kifua, kumshtua, pata kumwongezea hewa, kumpuliza.
Kupampu.
Hiyo ni katika miongoni mwa,
Na kwenye kupampu unapampu eneo lote la kifua au upande huu wa nyuma?
hapana, ni sehemu ya katikati hapa kwenye breastbone hapa kwenye kidali.
Katikati.
Unaona kuna namna, si kwa kupiga ngumi, isipokuwa kuna namna ya kushtua ule moyo. Wakati mwingine unapotokea hata attack huwa unasimama. Sasa kuna namna ya kumpress, yani kumkandamiza yule mtu katika sehemu ya kumshtua.
No, okay. Sawa sawa. Bila shaka ndugu yetu Muhammad Khalfan.
Na vile vile unashauriwa vile vile, kwa mfano kutokana na hali zilivyo sasa hivi, watu kuchukua hatua kabla jambo lijitokea.
Ndio.
Kwa hiyo waweze kuzisoma zile simu, wanaweza kuingia katika mtandao wakaziangalia wakapata maelekezo zaidi kabla tatizo halijatokea, ili kuweza kufahamu nani maelezo zaidi au maelekezo zaidi kwa mtu atakayetokewa na shambulio hilo vile vile.
Sawa sawa. Haya, daktari, kuna swali la dada yetu Fathia. Yeye ameuliza kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Anauliza, anasema anaitwa Fathia, anaomba namba ya daktari. Yeye alikuwa anaomba namba yako, bila shaka hii utahitaji mwishoni Kwa faida ya watazamaji wote, kama kutakuwa na mtu ana mahitaji zaidi, basi atafanya mawasiliano na wewe. Okay, kuna swali la ndugu yetu kutoka Namanga, Ali kutoka Namanga, yeye alikuwa anauliza, alikuwa anasema yeye ana tatizo kwenye njia ya haja ndogo.
Sawa.
Alikuwa anasema njia yake ya haja ndogo, haja ndogo inakwama kwama. Kwa anauliza tatizo ni nini ama nini inaweza ikawa ni tiba ya kuweza kusaidia tatizo lake.
Wallahi alhamdulillah kwamba hilo tatizo linaweza kuwa na sababu nyingi. Kwa mfano, ima inaweza kuwa ni tatizo la njia ya mkojo yenyewe, kitaalamu naita urethritis. Inaweza kuwa ni tatizo.
Ndio. Ndio.
Swala msingi kwamba kufika kufanyia uchunguzi. Ima anaweza kuwa ana tatizo labda prostate hypertrophy, yani kuvimba kwa tezi dume, ugonjwa wa tezi dume.
Ndio. Ndio.
Wakati mwingine unakuwa na dalili kama hizo za mkojo kuwa unasuasua, kitaalamu nasema urine retention.
Okay.
Kwa hiyo wakati mwingine inaweza kuwa ni sababu hizo. Kwa hiyo swala la msingi kwamba kwenda kufanyia uchunguzi ili kuangalia labda na tatizo la prostate hypertrophy, labda tezi imevimba, tezi dume, au kwenye njia ya mkojo kumetengeneza athari yoyote ambayo tatizo inaitwa urethritis. Kwa hiyo swala la msingi ni kwenda kufanya uchunguzi ili kuangalia tatizo nini.
Sawa sawa. Dada yetu Fathia ambaye ameuliza namba yako pia aliuliza swali lake, anasema mimi pumzi zinabana, sababu inaweza kawa nini?
Pumzi kubana kuna sababu nyingi. Ima sababu za mfumo wa umio wa hewa, mfumo wa umio wa hewa in the respiratory tract system. Wakati mwingine hatuwezi kujua, labda ana tatizo la historia ya muda mrefu ya tatizo la pumu, wallahu yaalam, huenda labda yeye anafahamu zaidi.
Ndio.
Na kama hana pumu na vile vile hana tatizo sababu nyingine ambayo inampelekea kubana kifua katika mfumo wa umio wa hewa, basi swala zima ni kwenda kufanyia uchunguzi, kwa sababu huwezi kucomment moja kwa moja, kwa sababu sababu za kukosa pumzi ziko nyingi za aina mbalimbali.
Ndio.
Na vile vile katika upande wa tiba, kwa mfano za kisunna, kuna sababu ambazo nasema ni physical na kuna zingine ni spiritual.
Ndio.
Kwa hiyo swala la msingi ni kwamba aanze kufanyia uchunguzi katika upande wa physical, alafu vile itakapokuwa imeonekana hakuna tatizo lolote, basi swala ni kuangalia katika upande wa pili.
Ndio. Basi arudi kwenye sawa sawa. Ndugu yetu Abdurrahman Albadawi kutoka Ndanda, Tanzania, yeye alikuwa anasema ana tatizo la fungus ya damu na amekwenda hospitali mara kadhaa kupima, anaambiwa ana fungus ya damu. Amejaribu kutumia dawa mbalimbali zikiwepo dawa za kisuna, anasema hajapata mafanikio. Kwa hiyo anauliza labda kutoka kwako daktari, dawa inaweza ikawa ni nini?
Wala alhamdu, ni kwamba matatizo mengi ya aina hiyo tuna baada ya kufanyiwa, kwa mfano, kwanza sisi tunafurahi sana mtu ambaye amejitahidi sana kwenda hospitali.
Ndio.
Tunapenda ku review zile kesi ambazo mtu kaenda sana hospitali, sasa zitakapokuwa zimepata majibu kule ni nini, lakini hazijapata majibu katika upande wa tiba, inakuwa ni rahisi zaidi kujaribu kuziangalia kwa kina zaidi. Na kwa mfano katika upande wa masuala ya ulaji wa vyakula, sawa, tumekatazwa baadhi ya vyakula kuvila kwa wakati mmoja.
Ndio.
Inaweza kuwa ni sababu ya matatizo fulani kudumu kwa muda mrefu. Kwa mfano, tumekatazwa ulaji wa samaki na maziwa katika mlo mmoja.
Ya aina yote, hata kama ni mtindi.
Yeah, of course. Na vile tumekatazwa ulaji wa protini aina mbili ambazo zinapatikana kwa nyama na mayai katika ulaji wa mlo mmoja. Uchunguzi wa kisasa unaonekana kwamba ni sababu kubwa matatizo. Wala alhamdu, katika upande wa vyakula hata wanachuoni wengi wa Kiislamu wameyazungumzia haya masala. Kukutanisha baadhi ya vyakula vile vile kunaweza kusababisha matatizo. Matatizo yako katika dawa tu, hata katika upande wa vyakula kuna contraindication. Kuna vyakula fulani vikikutana inakuwa ni sababu ya matatizo. Kwa hiyo katika miongoni mwa vyakula inaweza kuwa ni sababu kubwa ya matatizo kama haya kudumu kwa muda mrefu, kiasi kwamba mtu anaenda hospitali anapatiwa matibabu, angalio anakosa matibabu.
Sawa sawa.
Lakini cha msingi ni kwamba tu ningependa tuweze kupata mawasiliano naye, tuangalie namna gani tunaweza tukamshauri zaidi inshallah.
No. Bila shaka ataweza kusikia utakapotaja nambari zako za simu mwishoni kabisa mwa kipindi hichi.
Naam.
Kulikuwa na swali pia la ndugu yetu Darisu Furniture kutoka Babunju, Dar es Salaam, Tanzania. Yeye alikuwa akiuliza kuchoka, anasema na ndugu yake anajua na hali ya kuchoka kwa miguu mara kwa mara, na mara kadhaa wamekuwa wakimchua dawa ndio kidogo anapata miguu yake inapata nguvu na anaweza kusimama. Yeye alikuwa anauliza hii inaweza ikawa inasababishwa na nini, lakini pia matibabu yake inaweza ikawa ni nini?
Vizuri, wallahi alhamdulillah kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama utitu min ilmi illa qalila, na sikuwapeni katika elimu isipokuwa ni kidogo.
Na
Wallahi alhamdulillah, imani kwamba amepita katika upande wa matibabu kutokana na historia yake, sehemu mbalimbali amepita na amechunguzwa, ameangaliwa, na siwezi kusema ni nini kwa sababu ametoa maelezo ambayo tumeyasikia tu kwa ufupi, lakini huenda labda amepita katika upande wa tiba za mahospitalini, tiba za kisasa na nini, basi ingependa vile vile kumshauri vile vile aangalie katika upande wa tiba za visomo, ruqya sharia, kufanyiwa hijama, hijamatul islamia.
na
Unajua hijama imekuwa ni sunna ambayo imekuwa ni matruku, imekuwa iliyoachwa, lakini actually ni tiba ambayo ina msaada mkubwa sana kwa mwanadamu.
sana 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 Sheikh,
Ukiangalia kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ihtaja fi 17 au 19 au 21 kanat shifaa likulli dai, kanat shifaa likulli dai, imekuwa ni ponyo kwa kila ugonjwa.
naam.
Na hii ni zawadi aliyopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam na malaika alipokuwa amekwenda katika safari yake.
Daktari, mimi naona swala la hijama nitalipa nafasi ya upendeleo baadaye, utatuelezea zaidi kuhusiana na swala hiyo.
Naam.
Tujibu swali la mwisho kabisa katika upande wa simu ambalo lilikuwa ni swali la ndugu yetu Abbas kutoka Babati, Manyara, Tanzania. Yeye aliuliza, anasema yeye ana matatizo ya ngozi, amepima akaambiwa tatizo lipo nje ya ngozi.
Naam. Naam.
Sasa anasema ametumia dawa mara kadhaa bila mafanikio. Anauliza kwa upande wako labda dawa inaweza ikawa ni ipi?
Vizuri sana. Baada ya historia ya muda mrefu kuelekea hospitalini.
Anasema amepima akaambiwa tatizo lipo nje ya ngozi.
Ndio.
Ndio.
Okay, vizuri sana. Mimi ushauri wangu kwake yeye, miongoni mwa baada ya kuangaliwa hivyo na kufanya uchunguzi wa muda mrefu na kuhudhuria hospitali kwa muda mrefu, na tatizo lake halijapata ufumbuzi isipokuwa alichoelezwa kwamba tatizo liko nje ya ngozi, na mpaka sasa hivi linaendelea kuwepo tatizo lake, ni kwamba kwanza namshauri katika miongoni mwa matibabu ni utumiaji wa vyakula, angalia katika vyakula vyake, kwa sababu tumekuwa na experience kwa watu wengi ambao wanakuwa na matatizo ya muda mrefu ya ngozi.
Ndio.
Tukija kuuliza historia yao muda mrefu ambaye imeshindwa kupata ufumbuzi hospitalini, ni kwamba katika upande wa matumizi ya vyakula. Ukimuuliza wewe ulikuwa ukipendelea sengine labda wakati unapokula chakula labda na samaki na maziwa ulikuwa unakunywa, wengi wanakwambia ndio. Na hii imeandikwa kwenye vitabu vya wanachuoni wakubwa kwamba utumiaji wa vyakula hizi aina ya vyakula viwili katika mlo mmoja ni sababu kubwa maradhi mengi ya ngozi.
Katika mlo mmoja.
Kwa hiyo angalie katika hiyo. Kama alikuwa ni mtumiaji wa hivyo, basi moja kwa moja abadilishe mlo, aache, lakini vile vile tiba ya hijama ingeweza kumfaa vile vile. Wallahu ya'lam.
Na kwa kuwa sasa maswali yameisha na umekuwa ukirudia rudia kuhusiana na tiba ya hijama, sasa nadhani nikupe dakika kadhaa sasa tuweze kuelewa hijama. Umezungumzia, umeeleza kuwa ni moja katika sunna ambazo zimeachwa kabisa, zimetelekezwa, na bila shaka hili liko wazi, lakini labda pengine ni sababu ya kutelekezwa kwake.
Naam. Naam.
Mathalan mimi binafsi ninaweza nikauliza kwa hata kwa nchi kama Tanzania, jiji kubwa kama Dar es Salaam, hijama inafanyika maeneo gani?
Wallahi alhamdu, hijama sasa hivi kumekuwa na hijama centers. Kuna watu wanafanya hijama, na kila mtu ambaye anafuatilia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam anafahamu hii hijama ni kitu gani.
Naam. Ndio.
Isipokuwa kama ilivyokuwa ni sunna ambayo imekuwa ni maturuku iliyoachwa, imekuwa ni sababu kwamba haifahamiki kwa watu wengi.
Kwa watu waifahamike, kwa faida sasa ya mtazamaji ambaye hafahamu hijama ni kitu gani, labda Sheikh kwa dakika kadhaa kwa mukhtasari.
Vizuri sana, hijama imefanywa hata na wazee wetu wengi wa hapa nchi zetu za Kiafrika, maarufu kama kuumika au wengine kusema kupiga chuku.
Na kupiga chuku.
Zamani wakitumia pembe za mbuzi kuumika. Inaumikwa kwa wakiweka hiyo pembe imetobolewa, wanaweka nta. Wakikata sehemu, wakibandika, wanavuta, ikishakamata wanabandika ile nta, inaendelea kuvuta. Imekuwa ni African traditional medicine, ni tiba ya Mwafrika muda mrefu sana. Na sasa hivi inafanyika sana mashariki ya mbali, China, na utakuta sasa hivi inafanyika katika mtindo wa kisasa.
Ndio.
Kunakuwa na box maalum wanasema hijama kit, ambayo ndani yake ina glass 12, glass 6, glass 18. Wao wameandika kwamba Chinese traditional medicine.
Wanaitumia sana watu huko. Lakini hii ni tiba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika Tibu Nabawi. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika takriban miaka 1441 alipokwenda katika safari yake Isra wal Miraj, wakati anarudi sasa, kila alipokuwa akikutana na kundi la malaika wanamuhusia kuhusu hijama.
Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi akamwambia masahaba, alaikum bi hijama, yenu nyinyi kufanya hijama. Kulikuwa na sahaba mmoja akiitwa Abu Taiba radhiallahu anhu, akamwambia kwamba muumike. Akamuumika, akampa ujira wake, na ikawa tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam ameintroduce hiyo tiba kwa Waislamu, na wakawa wanaifanya tiba.
Waislamu.
Ukiangalia hata katika mlango babu tahara katika Al-Lu'lu' wal-Marjan utakuta kuhusiana na swala zima la hijama. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakika tiba bora mtakayojitibia nyinyi ni hijama. Hijama. Kwa hiyo hijama ni kuumika, naika kuna vikombe maalum vinawekwa glass maalum kwa ajili ya kuvuta damu chafu, na hii ni sababu kubwa ya kusaidia mifumo mingine katika kiwiliwili.
Sasa kwa sifahamu au kwa faida pia ya mtazamaji, katika kwa sababu wewe ni mwenyeji wa Tanzania na bila shaka makazi yako kwa sasa yapo Tanzania na Mwanza bila shaka.
Naam. Mwanza na Dar es Salaam. Hasa Dar es Salaam.
Mwanza, I mean, Dar es Salaam na Mwanza, Tanzania, Dar es Salaam na Mwanza. Kwa Dar es Salaam sasa hijama inapatikana maeneo gani haswa, au labda wewe kama una kituo au kama unafanya kwa faida ya watazamaji?
Ya, mimi nafanya hijama katika kituo changu, nafanya hijama.
Kituo chako
Nafanya hijama, alhamdulillah.
ndio.
Ya.
Kituo chako kiko maeneo gani, ama kama
Kiko Temeke katika Masjid Tungi.
Masjid Tungi Temeke, Dar es Salaam?
Temeke Dar es Salaam, kata 14, kwenye complex zile za msikiti, niko upande wa magharibi wa msikiti.
Na kwa hiyo huduma hiyo ya hijama inapatikana hapo.
Inapatikana hapo.
Inshallah basi mimi nikipata wasa naweza nikawa moja kati ya watu wa kwanza kabisa kutembelea na kuweza kufanya matibabu hayo, lakini pia nitakuwa nimetekeleza katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bila shaka itakuwa ni faida kubwa na kuhusia pia mtazamaji, na wewe kwa wasaa wako unaweza ukaangalia ni namna gani uweze kutekeleza jambo hilo, kwa sababu utakuwa umetekeleza mambo mawili kwa wakati mmoja.
Karibu sana. Karibu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aiyo. Aiyo.
Umehuisha sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia utakuwa umeukinga mwili wako na maradhi kama alivyoelezwa daktari.
Salama. Aiyo.
Tumeangazia mambo mengi kuhusiana na ugonjwa wa shambulio la moyo.
Naam.
Wito wako kwa watu au kwa jamii kwa jumla yake kuhusiana na kujikinga na shambulio la moyo.
Naam. Naam. Vizuri sana, walillahi alhamdu. Mimi nataka kusema kwamba swala la elimu ni swala la msingi sana, na nasisitize wataalamu wajitoe katika kuelimisha watu.
Naam.
Tutumie multimedia, yani mifumo mbalimbali ya habari kuelimisha umma, kwa sababu utapata kwamba ujira kwa Mwenyezi Mungu, lakini vile vile tutakuwa tumeisaidia umma, tutaandika historia nzuri kwa umma, umma utanufaika kuliko tungoje watu wapate madhara kwanza alafu sisi baadaye waende hospitalini.
Naam. Umma utanufaika.
Na hii itasaidia vile vile kuokoa watu biidhnillahi taala, lakini vile vile itasaidia taifa kuondokana na mzigo mkubwa wa gharama.
Naam.
Leo unakuta gharama za maradhi haya ni kubwa sana. Gharama za maradhi ya moyo ni gharama kubwa sana, zinagharimu taifa kwa kiasi kubwa.
Sana sana.
Lakini kama watapata watu ile elimu ya msingi ya afya, kuelekezwa kuhusiana na masuala ya afya mbalimbali ikiwemo hii tatizo la moyo, wakajua kwa mfano hizi dalili, kwa mfano kama hizo nilizozitaja, hizo dalili zake. Kwa mfano watu wengi wana dalili hizo, wanakaa nazo muda mrefu, lakini wanaona kama ni kitu cha kawaida kwa sababu hawafahamu. Lakini kama watafahamu kwamba ukianza kusikia kichefuchefu, kizunguzungu, ukaanza kusikia kichomi sehemu hii na maumivu hususan ya upande wa kushoto na kifuani yanayoenea yanakuja mpaka nyuma na kwenye mkono, na dalili hizi ukaanza kuzisikia, wakati mwingine wengine hutokea wakatapika, basi jua hivyo. Kutokwa jasho, umetoka kula chakula ukaanza kusikia mapigo ya moyo yasiyokuwa ya kawaida, hali kama hizo, na kujisikia kutaka kujinyosha nyosha, yani kama vile homa ya viungo ambayo ni rheumatic fever.
Kujinyosha mara kwa mara.
Hali kama hizo ni dalili ambazo nakutaka wewe uende hospitali ukafanyie uchunguzi ukazishtakie. Kuenda katika wakati huo inaweza kusaidia ukaondokana na tatizo kabla halijakufika, kwa sababu likufika linaweza kuwa ni sababu ya kifo au kupatikana madhara makubwa zaidi katika mwili wako. Lakini mara nyingi tatizo hili linapotokea huwa ni sababu ya kifo.
Na kwa mara chache ndio inaweza ikaleta kupooza kama ulivyoeleza awali.
Lakini kama nilivyozungumza, ukuta mtu anakuwa amepoteza uwezo.
Okay.
Na hili tatizo limezungumzwa kitaalamu kwa kina sana na wataalamu wengi, Na ni sababu kubwa ya matatizo ya vifo vingi katika dunia ya sasa na nchi nyingine zilizoendelea. Sasa elimu, mimi nasisitiza, natoa ushauri kwamba elimu ni kitu cha msingi. Kila ambaye anafahamu kwamba atoe elimu kuelimisha umma ili kusudi kuona kwamba tunaepukana kunusuru umma kutokana na matatizo haya shambulio la moyo. Vile vile kitu kingine, ulaji wa vyakula watu waangalie sana.
Lishe.
Lishe, mafuta watu wanatumia sana na wanadhani kwamba vyakula vilivyokaangwa zaidi ndio vyakula ambavyo ni bora, kumbe hapana.
Bora.
Tujizoeshe kutumia boiled food, vyakula vya mchemsho, kutumia vyakula, kutumia sukari kiasi, kutumia mafuta kiasi, kila kitu yani kiwe kati na kati. Na uzuri wa mambo ni kati na kati.
Umegusia sana kuhusiana na vyakula tu daktari. Vipi kuhusu vinywaji?
Hasa sasa vinywaji vingi vina, hususan kama vinywaji vingi vina sugar concentration na kiasi kikubwa cha sukari.
Ndio.
Vinywaji vya sukari vingi ni hatari sana. Vinywaji vya sukari vingi ni hatari sana. Unywaji wa pombe hali kadhalika ni sababu vile vile ya matatizo haya. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anasema wayasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusu pombe na kamari. Wayasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima.
Na
Anasema kwa maana kwamba madhara yake kwa watu ni makubwa kuliko manufaa yake. Hivi vitu viwili, pombe na kamari. Kwa hiyo watu waangalie matumizi.
kama
Pombe ni kitu ambacho watu wanatumia sana na watu wanajaribu kuipromote sana, lakini kwa kweli ina madhara makubwa sana.
na jambo lolote bila shaka ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliharamisha, basi kwa mwanadamu lina madhara makubwa makubwa.
Taala amekaramisha lina madhara, yani hamna tatizo lolote kwamba lina madhara moja kwa moja bila kuwa na yani kidogo kinywa kidogo haina madhara, moja kwa moja kuna madhara.
Shukran sana Daktari Ahmad Mzoa. Labda kwa faida tu daktari, kwa faida ya watazamaji wote kwa ujumla, lakini pia na dada yetu Fathia ambaye aliuliza kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Sasa ningekupa wasaa uweze kuitaja namba yako ya simu kwa wale ambao wanaweza wakakutafuta au wakaona wana uhitaji huo wa kutafuta kwa ushauri zaidi.
Namba yangu ni 0766 91 7603.
Ndio, ungeirudia kwa faida zaidi.
0766 91 76 03. Hiyo, alafu kuna office 0786 66 2.
Ndio. Namba ya Daktari Ahmad Mzoa ni hiyo namba ambayo unaiona kwenye runinga yako hivi sasa. Kama una uhitaji kwa ajili ya ushauri zaidi ama una swali zaidi na kuweza kupata wasaa wa kuuliza wakati tumetoa nafasi ya kuuliza maswali, basi bila shaka unaweza ukaitumia namba hiyo na ukawasiliana naye, naye atakuitika na kuweza kukupa kile ambacho utakiuliza ama utakuwa unakihitaji. Asante sana Dr. Ahmad Mzoa.
Kuna hiyo namba mwisho sijamalizia, 0786, hiyo office.
Naam, karibu. Ndio.
Unaweza kunikosa hapa kapiga hii 0786 662 882.
Ndio. Shukran sana. Bila shaka namba hiyo watazamaji mmeweza kuiona, na kwa yoyote atakayemhitaji daktari zaidi anaweza kuwasiliana naye kwa namba hizo ambazo amezitaja. Mtazamaji, kipindi kilikuwa ni Daktari Wako, kipindi bora kabisa ambacho kinakujia kila siku za Jumanne kama hivi leo kuanzia saa 3 kamili usiku mpaka saa 4 usiku, kipindi ambacho tunatoa fursa kwako mtazamaji kuweza kukupa au kupata elimu kuhusiana na magonjwa mbalimbali, lakini kuhusiana na afya ya binadamu kwa ujumla wake. Tulikuwa live kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni Africa TV2. Pia unaweza ukatupata huko na ukaweza kufuatilia matangazo yetu ya kipindi hiki kila siku za Jumanne moja kwa moja. Dr. Ahmad Mzoa, mimi niseme nashukuru sana. Bila shaka umma umefaidika kwa namna moja au nyingine.
Naam. Naam.
Kwa atakayeona na mahitajio zaidi, basi bila shaka atawasiliana na wewe moja kwa moja.
Inshallah khair.
Mtazamaji, ni kukumbushe tu kwa vipindi bora kama hivi kwa hapa Africa TV vinakujia kila siku Na kila wakati, kwa sababu kikubwa ambacho sisi tunazingatia ni kuhakikisha umma unafaidika zaidi. Na wewe katika kutusapoti katika hili, basi unaweza kutuchangia ili kuhakikisha harakati hizi zinafanikiwa na kuboreshwa zaidi. Unaweza kutuchangia kupitia nambari za mitandao ya simu, mitandao ya fedha, kwa kutumia mitandao ya simu, kwa mitandao yote kama maelekezo yanavyotoka katika matangazo yetu mbalimbali, kwa sababu kutusaidia ama kutuchangia wewe mtazamaji, hakika unakuwa umetekeleza mambo makubwa mawili yenye faida. Kwanza, unakuwa umerahisisha au umesaidia jamii kufaidika, lakini pia wewe mwenyewe unakuwa umejitangulizia amali kwa Allah tabaraka wa taala, na bila shaka yeyote mwenye kutanguliza basi ataikuta ikiwa imeongezeka na imekuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo bila shaka ukifanya hivyo ni manufaa zaidi. Sina la ziada mpaka kufika hapa kwa sababu muda ni ukuta na hatuna muda tena. Mimi nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyofuata, na usiache kufuatilia kipindi hichi kila siku za Jumanne kuanzia saa 3 kamili mpaka 4 za usiku. Mimi naitwa Rajab Msami, nilikuwa na Daktari Ahmad Mzoa, na leo tulikuwa tukiangazia ugonjwa wa shambulio la damu, kwa lugha ya kigeni ni heart attack. Nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110945650001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.